Bana, nikukumbushe kwamba kesho ndo mechi 8 za mwisho za ligi kuu ya Tanzania bara. Mnyama Simba anakuwa KMC huku Young Africans akiwa Meja Jenerali Isamuhyo. Tuko na mwamba GB64 tuzungumze. Bado ana imani ya kwamba Simba Sports Club anakwenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Karibu tumsikilize GB64. Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi.
Uko vizuri?
Mimi niko safi kabisa, niko poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ulikuwa unasema ya kwamba Simba bingwa, bado matumaini yako yapo GB64?
Aliyepungukiwa na imani aniguse mimi. Mimi mpaka sasa hivi nina imani Simba ni bingwa. Yaani nina imani hizo, Simba ni bingwa.
Bado mechi moja GB64.
Tukishinda mechi yetu Simba bingwa. Yaani lazima unielewe, uwe na akili nyingi. Simba ni bingwa. Tukishinda tu kesho na KMC, Simba bingwa.
Ukishinda na KMC, Young Africans akashinda, huwezi kuwa bingwa lakini.
Ni bingwa mimi. Kwani ule Leisman aliyefungiwa kule, alifungiwa kwa sababu gani Zanzibar?
Kwa kutaka kufanya maamuzi ya kufanya maamuzi ambayo sio.
Alikataa nini?
Alikataa goli la Selemani.
Kwa hiyo goli la Suleiman Mwalimu ni nini? Si halali? Kwa hiyo mechi ilishaje? Si 1-0. Simba mpaka sasa hivi ndio yuko pale juu. Yaani Mungu au Subhanahu wa Ta'ala anajua Simba ndo anayeongoza ligi. Umeelewa?
Hivi unajua kuna watu wanakushangaa na wanakucheka.
Yaani ngoja nikwambie, hata ndugu zetu wanaokufa vifo visivyojulikana wanawekwa misukule. Roho zao hazipo huko, zina hang. Si umeelewa? Kwa sababu siku zao na tarehe zao za kifo hazijafika. Yaani kama ahadi yako haijatimia, ile umeandika kule kwa Allah kwamba mimi nitakufa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Kama hujatimia, kuna mtu amekatisha hapa uhai wako. Nafsi yako inakuwa ina hang hapa, inasumbua. Umeelewa? Ndio sawa sana Simba. Simba nafsi yake haijafa, ipo juu kule inaongoza. Yanga yeye amewekwa tu pale juu. Lakini anayeongoza ligi pale ni Simba. Kuna pointi tumezulumiwa na huyu huyu. Acha na zile na Azam penalty ya Libe Segwe. Tunazungumzia na Yanga anayeongoza ligi. Mechi ile tumemfunga Zanzibar. Umeelewa? Tafsiri yake Yanga yuko pale, yeye anaongoza. Ndio maana nikakwambia Simba akishinda mechi zake zote, Simba ni bingwa.
Hata kama hajakabidhiwa
Hata kama hajakabidhiwa, sisi tunajua sisi ndo mabingwa. Na ubingwa wetu tutaenda kuonyesha klabu bingwa kwamba sisi tulikuwa mabingwa. Umeelewa? Hata wale bingwa mwaka jana, si umeona? Yes, kawa bingwa kaenda kule amefanya nini?
kuingia robo finali.
Si umeelewa? Hata mwaka juzi sikanyonga, kaiba, kanyang'anya, alivyoenda kafanya nini? Sisi tumefika finali. Tumezulumiwa, tumeshika nafasi ya tatu, tumefika finali. Yeye kaishia nini? Makundi. Tafsiri yake ubingwa sio wa halali. Na siku zote mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Kwa hiyo kule ndo kuna kuchinja sasa. Yaani kule ndo anayejulikana bingwa nani. Na ndio maana Simba kipindi cha miaka yake minne tunachukua ubingwa, tumecheza robo finali ngapi? 3. Yeye kipindi hichi anachukua ubingwa mara 4. Mpaka sasa hivi amecheza robo finali ngapi? Hii. Yaani inaonyesha kwamba ubingwa hachukui kihalali. Kwa nini hawa ambao sio mabingwa anayeshika nafasi ya pili ndio anayefanya vizuri kimataifa? Afu wewe uliokuwa bingwa unaishia njiani. Tafsiri yake ubingwa wako una shida. Ndio sawa sana msimu huu. Yaani msimu huu TFF wenyewe anajua kwamba fulani ndo alitakiwa awe bingwa, ila fulani anapewa. Sasa sisi mpira huo tumeshatoka. Sisi tunaandaa timu iliyokuwa bora kwa ajili ya nini? Ya mashindano ya kimataifa. Yaani ukizoea kunyonga huku kule kuchinja hutoweza. Umeelewa? Si umeelewa? Ndio sawa sana Mamelodi Sundowns, timu ya South Africa, kwa nini imefeli World Cup? Wewe unajua? Kwa nini imefeli?
Kwa sababu wametoka na Canada jana.
Si wametolewa na Canada jana. Kwa nini wamefeli? Wanachokifanya, yani wamezoea vya kunyonga kwenye klabu bingwa. Dhuluma nyingi kwa sababu rais mwenyewe wakafu ndio mwenye timu yake. Kwa hiyo huku anapendelewa. Na wachezaji wale wale ndio wanaenda kutumika kwenye timu ya taifa. Wakienda kule wanajua watapendelewa, wakienda kule hamna kitu.
Wanatolewa.
Lakini waangalie wanaocheza mpira wa halali Misri. Umeona Misri ile? Umeiona Senegali? Umeiona Ivory Coast? Umeiona Cape Verde? Ina maana ni watu Morocco. Ina maana watu wanaopambana kweli kweli. Kwa nini wanapambana? Kwa sababu wanapambana kihaki. Si umeelewa?
Lakini ukishazoea vya kunyonga huwezi kuchinja hata siku moja.
Huwezi kushinda.
Kwa hiyo ndio maana unakuta hao wenzetu wa siku zote wakienda kimataifa, unakuta hawafanyi kitu chochote kwa sababu huku wamezoea vya nini, vya kunyonga. Ukienda kule sasa, mimi nakupa mfano mmoja. Okello sikaingia dirisha dogo. Kafunga goli ngapi? Kule kimataifa kafunga goli ngapi? Sikakuta mechi tatu kule. Sikacheza mechi tatu. Kafunga goli? Hakufunga. Hata kuassist hajaassist kule. Wakili msomi Okello ana goli klabu bingwa? Ana assist. Haya, Libesegwe wameingia pamoja na Haula. Haula ana goli mbili, Libesegwe ana goli moja. Haula ana assist mbili, Libesegwe ana assist mbili. Hawa maana yake ndio wachezaji halali sasa, halisi. Lakini huyu amekuja huku. Wewe nikupe story moja. Wewe unajua kwa nini Azizi anafeli? Kafeli. Azizi ameenda Wydad kachemka, ameenda nani Libya amechemka. Libya huko kuna wachezaji wa Simba sita wamekwenda. Wote sasa hivi ni vinara kule. Wanaimbwa. Kibdenga anaimbwa. Joshua Budo Mutale hapa tumemwona sisi mbovu anaimbwa. Mukwala kule second top scorer, dirisha dogo second top scorer. Fabrice Ngoma kapoa mpaka unaoza. Twende Bakari Sari yuko Algeria, kapteni wa JS Kabylie. Kanuti alikuwa anang'aa kule mpaka akarudishwa tena na Azamu. Kwa nini wachezaji wa Simba wameng'aa Libya? Alafu wa Yanga huyu bwana mkubwa huyu amekwenda kule amechemka. Sababu ya kuchemka ni nini?
Anasema hana furaha.
Ana furaha wapi? Kashindwa kucheza mpira. Wewe nchi zote una furaha, wewe binadamu wa aina gani? Kwani Tanzania kwenu? Wewe una furaha na Tanzania hapa kwenu? Ameshindwa kucheza mpira. Kwa nini? Kule magolikipa faulo utakazopiga watazidaka. Umeelewa? Sio magolikipa wetu huku washapua vyao. Imepigwa faulu anaitema, anamtemea mtu. Anaruka chini mpira unapita juu. Huku kule hakuna pretending, kule watu wanapambana. Kwa hiyo ameshindwa kupambana kutokana na hali aliyotengenezewa hapa. Hapa alikuwa anafunga kirahisi. Na ndio maana anataka kurudi huku, kwa sababu anajua huku akirudi atatengenezewa tena ufalme kama kawaida. Wapo kina Singida huku. Timu za kutoa hat-trick. Wapo kina TRA huku, wapo kina Prison, wapo kina Mbeya City. Yaani vyovyote unawafanya unavyotaka. Lakini kule watu wanapambana, yani ucheze uchezavyo ndio ufunge nini? Ufunge magoli. Na ndio maana leo ukiwaangalia kina Libesegwe wamekuwa ni wachezaji ambao wanakutana. Libese ndio mchezaji aliochezewa rafu nyingi kuliko mchezaji yoyote. Wewe umeona Okello anaguswa? Haguswi. Okello haguswi. Libese anakanyagwa, unajua kukanyagwa? Anakanyagwa na marefa wanapeta. Lakini ndio anamjenga Libesegwe. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachinja, hatunyongi. Huyu aliozoea vya kunyonga huyu aendelee kunyonga, kesho ataiona faida yake na hasara juu ya nini? Juu ya mashindano ya CAF kesho kutwa.
Sawa sawa bwana, kuna video hapa niliona ameposti msemaji Ahmed Ally, bila shaka umeiona. Mchezo wa Simba versus Singida Black Stars. Kuna rafu nyingi ambazo imeonekana wachezaji wa Simba wamechezewa na hapa Liba Segwe, wapo wachezaji wengi wakina Anisa Chaura,
Aliochezewa hapo nani unamjua? Ni Libesegwe. Ndio hicho nilichokuwa nakizungumza. Hawa walitumwa. Yaani unapoambiwa kwamba tumeungana, ukiona Yanga ameungana na timu yoyote maana yake Singida humo yumo. Hawa kwa tatu. Yanga, Singida na Azam. Yanga ukiona ndo baba yao, ukiona anatamka kwamba tumeungana na nani? Na Azam, ili alichukua kombe la FA. Tafsiri yake Singida yuko pembeni na ikatumwa. Kazi ya Singida ilikuwa ni kuwapa majeruhi Simba, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mchezaji wa Simba aliyetoka na majeruhi. Walikuwa waumizwa wachezaji hawa. Alikuwa umizwa Chama, alikuwa umizwa Lucien Diruku, alikuwa umizwa Libesegwe.
Chama, Dorok na Luke, nimeona amechezewa rafu.
Umeelewa eh? Alikanyagwa Chama kwanza. Chama akakwepa. Akaja akakanyagwa Libesegwe, akaja akakanyagwa nani? Akakanyagwa Lucien Diruku. Lakini ya Mungu mengi. Wala wachezaji sasa hivi wako vizuri fiziki. Nampa hongera sana mwalimu wetu wa fiziki sasa hivi yule South Africa akisaidiwa na nani? Na mzee wa garage. Namjua mzee wa garage? Umeelewa eh? Nandes. Umeelewa? Nandes ni mwalimu mbaya sana. Wachezaji wote unaona hadi wa Yanga wanaenda gereji kwake pale Sinza. Umeelewa?
Ndio wanaoiweka Simba vizuri. Wachezaji wa Simba sasa hivi umgonge mpaka akae nje, unajua wewe mwanaume. Na alikuwa aumizwa na Kagoma. Yaani kazi ya Singida ilikuwa ni kuwaumiza wachezaji wa Simba tu ili fainali ya tarehe 4 iwe rahisi kwa Azam. Lakini ya Mungu mengi, wachezaji wetu wametoka vizuri, wamekutana na mwalimu mkubwa, tushapata matokeo, katoa wachezaji wake wote. Kaingiza wachezaji wengine kina Abraham Morris wamemalizia mechi.
Sawa, kuelekea mchezo wa kesho GB 64, unamwona JKT akiweza kumzuia Young Africans?
Kwenye mpira lolote linawezekana. Ila mimi wasiwasi wangu wote wana mwenge. Huyu ana mwenge, huyu ana mwenge. Sasa sijui kama mwenge na mwenge vinaweza vikakutana, vitakimbiana. Yani positive na positive siku zote zina repel. Ingekuwa positive na negative vinge attract. Kwa hiyo wale wote mwenge mwenge, kwa hiyo vitakimbiana. Sijui sasa itakuwaje. Ya Mungu mengi.
Macho yako yatakuwa kwenye mechi ipi sana GB 64?
Mimi naangalia mechi yangu. Mimi mechi za Yanga siangalii shehe. Hakuna mpira, hazivutii. Mimi siwezi kuacha kumwangalia Haura anafanya nini, Libesegwa anafanya nini. Chama anafanya vitu gani? Kibabage. Kagoma anafanya nini? Jibli Kasala anafanya nini? Rushi Ndiruku. Smile Tule anafanya kitu gani? Nende nikaangalie. Uoza. Yaani timu ya Yanga ilivyo kama nyumba ambayo iliyoshikiliwa na miti. Si unajua kuna zile nyumba zinatengenezwa hapo zimeshikiliwa na miti. Ukiondoa miti tu nyumba inadondoka. Ndio timu ya Yanga ilivyo. Kidevele Kiduka, King Kimalaga. Ndio timu ya Yanga ilivyo.
Bana, tukutane mara baada ya dakika 90 siku ya kesho.
Tukutane, usiwe na wasiwasi. Sababu kombe kubwa sisi tunajua la Muungano tushalichukua, tumewanyang'anya, na kombe la FA tushawanyang'anya, tunaenda kulichukua Pemba. Kwa hiyo sisi tutakuwa na mawili, wao wana hili, wana moja.
Hivi kwa mfano JB, nimeona kuna mjadala aliuanzisha Ahmed Ally, anasema kombe la FA ni kubwa kuliko la ligi kuu. Kuna uhalisia kwa maana kwamba FA inashirikisha timu nyingi zaidi kuliko ligi kuu ya
Timu 93.
Na wewe unaungana kwamba FA ni kubwa kuliko
Yaani mpaka umekuwa bingwa maana yake umezifunga timu 93. Yaani sasa sana kombe la dunia. Kwani bingwa wa Europa League au bingwa wa Copa del Rey America au bingwa wa klabu bingwa Afrika, hivi unaweza kumshindanisha na bingwa wa dunia? Kombe la dunia ni kubwa kwa sababu lina timu dunia nzima, mmekusanyika timu 40 na ngapi, sio 50 na ngapi. Umeelewa? Maana yake wewe ukishinda wewe ni bingwa wa dunia. Ni sawa sana kombe la Muungano. Kombe la Muungano limeshirikisha timu za bara na visiwani. Wewe umekuwa bingwa. Alafu mtu aliyechukua bara peke yake au aliyechukua Zanzibar peke yake, na kombe lipi kubwa? Sasa vitu vidogo tu.
vitu vidogo.
Kwa hiyo kombe la Federation ni kubwa, CRDB Federation ni kubwa kuliko la ligi kuu.
Ni kubwa kuliko la ligi.
Sio, umeelewa?
Kwa hiyo mnyama akichukua hili anakuwa,
Yaani ni kubwa kwa sababu timu 93 na wewe ukiwemo. Yaani timu zote za mpira zote, daraja la pili, daraja la tatu, ngazi ya taifa, zote 93 Tanzania nzima.
alafu huku 16.
Hapo huku 16. Sasa 16 na 93 rafiki yangu. Hivi tukichukua 93 sasa hivi tugawe kwa 16. Zinaingia mara ngapi? Hapo mara 6.
I say mara 6. Tukutane mara baada ya dakika 90 za kesho.
Naam.
Tutazungumza mengi zaidi.
Na hapo wasinene wa Kamala, ya Mungu mengi.
Wasifanyeje?
Wasinene wa Kamala, Wadigo wanasema ya Mungu mengi.
Ya Mungu mengi. Shukrani sana.
Asante.